Tetesi za kwamba Diamond ameumia Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki. Tetesi hizi zina ukweli kiasi gani?
Na Diamond ni msanii ambaye ana akili nyingi sana, anajua mawazo ya watu, anajua mawazo ya watu.
Bwana, unapoona ex wako anaolewa lazima uumie, maana kuna wengi wanatamani kuona ex zao wanapitia magumu.
Diamond anaumia wapi?
Ex anaolewa?
Diamond anaumia wapi?
Ngoja. Wewe
Nisikilize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimemtafuta ISSA AZAM, au sio? Tupige mastori ya town kidogo bwana. Mwamba tumemtafuta kwa muda mrefu kweli kweli. Jamaa alikuwa kama anatukimbia hivi, alikuwa atamani kabisa kuzungumza kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, kwa sababu tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameumia kweli kweli Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki. Kwa hiyo ISSA AZAM anakwenda kuweka sawa hayo yote ambayo mtazamaji ulitamani kuyasikia kutoka kwa ISSA AZAM, au sio? Twenzetu hivi tukapiga story na Issa kwa sababu mwamba kama alikuwa anatukimbia hivi. Pige story bwana.
Sorry bana, unajua bana nyie mambo ya mjini hapa mimi siwezi bana.
Ile nani iko wapi ile crown ambayo Diamond alikupa? Au umeuza ni masa hivi naona upo kwenye new car.
Ile crown ipo. Ile ni kumbukumbu, furaha ya alokupa na unayotumia. Hakuna kitu kizuri duniani mtu akiwa anakupa kitu anafarijika akiwa anakiona.
Akiwa nakiona.
Nakupa siri. Ukipewa shati, ukipewa kiatu, ukipewa nyumba, ukipewa gari, alokupa anafarijika akiwa anakiona.
Una move nacho bwana.
Naam, anasikia raha sana akiwa anakiona hicho kitu.
Okay.
Nipo kwenye ndinga ila hawa ni QFK Motors, ndio wamesababisha mambo kama haya, lakini gari yangu ile Crown Athletic BWA iko pale.
Okay.
Na nafurahi sana, gari yangu bado mpya, itakuwa ina party ya miaka 10 ya Crown ya Platinum.
We, hivi miaka 10 imeshapita?
Bado sasa hivi ni kama miaka 6 5.
Okay.
Ikifika miaka 10 ina party ile gari, na nitawalika watu, watakula, watakunywa, watafurahi, na mgeni rasmi atakuwa Platinum.
Okay.
Kaka, inawezekana kaka, gari si ya kwake ipo pale, yani gari itakuwepo,
Kuona gari yake iko miaka 10, miaka 10. Okay.
itawashwa, tutaitest na tajiri.
Haujawahi kuona mauzauza labda nini kwenye ndinga?
Hakuna mauzauza yoyote wala hakuna shida yoyote toka nipe gari. Nyota yangu ndio iling'aa, nyota yangu iling'aa.
Haujaona vitu fulani nini?
Sasa hivi na Dubai, China, yani nyota inang'aa.
Okay. Tumezoea kuona vijana wengine wanakuwa na zile imani potofu nini, bwana jamaa tangu anipe gari naona kama kuna vitu fulani hivi kama vime drop hivi.
Sisi tunasikia faraja kubwa sana na tunafurahi. Kwa sababu gani? Sisi ndio watu ambao tunahakikisha kuwaelezea Watanzania kwamba hii ni zawadi, na zawadi huwa inaheshimiwa, na anayekupa zawadi ameona watu wengi sana, ila kaamua akuheshimishe.
Okay. Sawa sawa, hongera sana.
Nashukuru sana bwana.
Bwana, tumeona bwana ex wa Diamond Platnumz ameolewa bwana, na harusi ilikuwa siku ya jana.
Sitaki kujua, lakini mimi ninavyojua za ndani amemuolea mtu.
Za ndani kabisa. Hey.
Wewe hujui.
Hii sijui.
Wewe hujui. Sijamtaja mtu. Sawa. Za ndani amemuolea. Kichwa cha habari kinasema hivi: bwana harusi amuolea tajiri yake, mke wa tajiri alazwa hospitali na dripu. Hii dunia hatari sana. Na hapo ndio furaha kwa Muislamu. Wakristo mambo hayo hamna. Unajua faida ya Ukristo, ukiolewa umesusua.
Ukiolewa moja.
Umesusua. Shida ya Ukristo, ukitaka kuoa ni shida.
Shida iko wapi?
Sikuna swala la michango kanisani kule wakupitishe uwaze mafunzo ya ndoa, ni shughuli.
Lazima ufundishwe
Na furaha ya Uislamu, swala la kuoa ni sekunde.
sekunde.
Anakuolea mtu yoyote. Huo ndio Uislamu, raha yake. Na shida tena nyingine ya Ukristo, ukitaka kufa ni shida. Watafuta suti, sanduku. Raha ya Uislamu, ukifa saa 4 saa 6 umezikwa. Yaani hizi dini hizi zina raha yake Na ubaya wake. Ndio maana unaambiwa sasa chagua unataka dini gani? Hakuna harusi ambao hata anko wake hayupo. Sasa ni harusi.
Kwani anko hayupo?
Anko wa anko bwana harusi hayupo. Mbona mwambie watu?
Ulikuwepo?
Nisikilize. Mimi nilipewa kadi. Siwezi kwenda harusi kama hiyo. Harusi haijaenea. Harusi haijaenea.
Yaani
Subiri harusi ya Simba. Utaratibu. Simba anaoa.
Kwani Simba naoa?
Anaoa.
Lini sasa?
Yesu mwanaume rijali. Anaoa.
Tunaona kona nyingi.
Simba anaoa lakini haoi msanii.
Ah, sasa wewe
Sana mko satani hizo. Simba anaoa lakini haoi msanii.
Diamond ataoa lakini haoi msanii.
Haoi msanii. Unajua Diamond ni mfano kama Nabii Yusuf. Diamond ana kila kitu. Kwa hiyo ndo naamua sasa. Na ili Diamond akuoe, kwanza uwe na adabu. Cha kwanza uwe na adabu. Cha kwanza uwe na adabu.
Adabu iwepo.
Upende watu wake, umpende mama yake mzazi ambaye mama yake mzazi anataka kufa kwa sababu ya Diamond.
Tu. Wewe Diamond haoewi.
Mama Dangote kisha muokoa Diamond kwenye mashimo ya kumuua kama 200 na yule mama, mimi wanamwambia wewe ni mama wa taifa. Na kuna siku nilimpigia simu nikamwambia, bibi mkubwa, sihitaji tena ulalamike. Sisi tunajua umuhimu wako na pati uliocheza kwa mwanao. Kwa sababu kama mama alikuwa roho mbaya, hata sisi magari tusingepata. Mimi siku napewa gari, ufunguo nilipewa na Mama Dangote.
We, Mama Dangote akasema Issa mwanangu mpe.
Mpe, mpe, mpe. Kuna wazazi wanakunja kwa watoto wao. Mama roho mbaya, mtoto roho mbaya, familia roho mbaya. Ila ukitaka kujua Mama Diamond ana roho nzuri, mwangalie Diamond. Hajawahi kuambiwa usimsaidie fulani, kwa sababu mama yake ana pasi nzuri ya kuwasaidia watu. Sasa watu wasiomjua Mama Diamond ndio shida. Kama una roho mbaya, kama ni mbaya, huwezi kupendana na Mama Diamond. Ukiwa ni mbaya, ukiwa mshirikina, upende na Mama Diamond. Wallahi nakuapia, shehe, mimi siongei nipate hela. Mimi nina vyangu shehe. Mimi ninaongea, ukimgusi Platinum, umgusi maisha yetu. Kwa sababu ni chanzo cha sisi kusaidiwa, chanzo cha sisi kufunguka duniani. Kwa Diamond usimguse. Mwanamke ana shida na Diamond, tutadili naye pasu kwa pasu. Tunampa onyo mtu yoyote anayetaka kuleta shida na Diamond, tutadili naye pasu kwa pasu.
Sawa. Turudi hapa. Umezungumza kwamba Diamond hawezi kuoa mwanamke ambaye ni msanii kama yeye.
Haiwezekani.
Ataoa mwanamke wa kawaida.
Sheria ya Diamond, sheria yake yeye aliongea mdomoni mwake. Mwanamke kwanza amsikilize. Mwanamke awe na adabu. Mwanamke asitoetoe mama nyimbo sio aende wapi akashikwe.
Ah.
Hataki mke wa hivyo Diamond. Kaa biashara sawa. Haiwezekani akaoa msanii Diamond. Haiwezekani. Yule ni Lukuga, Simba, bibi tatu, Mwani Bin Laden tajiri.
Wewe unamkataa yule shemeji yako nini?
Na mimi kaka. Maneno ya bosi wangu Platinum.
Ah, kwa hiyo Diamond
Maneno ya bosi wangu hawezi kuoa msanii. Anaoje msanii Diamond? Amekosa nini?
yule binti vipi?
Ni full package, si msanii wake. Ubito wewe unajua unamwongelea Zuchu hapo. Msanii wetu yule. Sio msanii wetu. Unaona yote yale. Zile ni promo za picha picha.
Ah, bwana.
Sasa wewe kama ukweli Zuchu hawezi kuwa na jeuri ya kuiataki Wasafi TV wala Wasafi FM. Hana jeuri hiyo. Pale kuna watu wanaomzaa. Kwa hiyo mambo yote unaona ya mtandao ni uongo mtupu. Zuchu hana uwezo wala hana fedha ya kushtaki WCB. Ni ukosefu wa adabu. Tunamuonya aache michezo ile. Aache mambo yao ya kiki. Kwa sababu kuna wengine wataamini. Zuchu hana uwezo wa kuisumbua Wasafi. Tulimpromote sisi, tukamlea sisi, tukampa njia sisi. Alomsafisha na kumweka sawa usiku wa manane ni Mbosso. Kwamba hii EP yako itaenda. Imba hivi, fanya hivi. Kwa hiyo Zuchu ni msanii wa WCB. Mkataba wake unambana, hawezi kuiataki WCB wala Wasafi TV wala kama nani. Unajua ukienda sehemu ya nyumba ukamtukana mama mwenye nyumba, maana umetukana mashangazi, bibi wote.
Adabu unaipata wapi?
Lakini kama wanamkosea Yes analipua tu.
Yeye ni mtoto, anakosewa vipi? Ndio anakosewa.
Kwamba bwana kwenye kipindi kwamba kwenye kipindi
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nisikie mimi. Mimi nimelelewa. Sawa, sina uwezo wa kutukana familia yangu. Sina mimi uwezo wa kutukana Wasafi. Nimelelewa Wasafi. Nitaiheshimu, nitarespect popote nilipo. Sisi tushataka kununuliwa na baadhi ya wasanii. Tulikataa hela.
Ngoja kwanza, kuna msanii anataka kukununua.
Muda mrefu sana, hela nyingi waliweka.
Mnunue Issa.
Tuwaongelee ongelee. Tukawaambia sisi haiwezekani. WCB, Wasafi TV, Wasafi FM ni taasisi kubwa. Ndio number 1 YouTube, ndio number 1 trend.
Nafanya interview nitakupigia.
Umeona? Kwa sisi ni watu ambao wakubwa. Na ukiona mtu anakuhataki kwa ni mambo yako ya msingi. Ile ni taasisi bro. Ile ni taasisi. Na bahati nzuri ni michezo. Ingekuwa ni kweli hadi kufanana hizo chu.
Ngoja. Kwa hiyo Issa, unapokuwa unamzungumzia Diamond, kuna baadhi ya wasanii walikuja, yani waliweka dau.
Dao kubwa.
Njoo huku bwana.
Njoo kuu. Kwa sababu sifa kuu ya binadamu anataka vitu viwili.
Achana na huyo Simba.
Umuingizie hela na umsifie. Sawa? Kuna baadhi ya matajiri walisema mimi sitaki picha. Ukimposta anasikia raha. Sipendi picha. Oya, mjomba, Diamond Platnumz anatakiwa apewe ulinzi, aheshimiwe. Ukitaka kutoka kimaisha basi mtukane Diamond. Ukitaka ufanikiwe basi jifanye Diamond unamponda sana kila siku. Ukitaka watu wakuone una maana basi muongelee vibaya Diamond.
Okay.
Diamond ndio nyota ya Tanzania.
Sawa. Tetesi za kwamba Diamond ameumia, Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki. Tetesi hizi zina ukweli kiasi gani? Bwana, unapoona ex wako anaolewa lazima uumie, maana kuna wengi wanatamani kuona ex zao wanapitia magumu.
Diamond anaumia wapi?
Ex anaolewa?
Diamond anaumia wapi?
Ngoja. Wewe
Nisikilize, kuna message zisizopungua zaidi ya 50 huko unaposema na mzee hajawahi kujibu.
message kutoka wapi? Mzee gani?
Si Simba.
Kwamba message kule kwa
Kuna wasanii wanapiga simu pale aziokotwi.
wasanii gani?
Ujue Diamond tayari kishamaliza. Sasa anataka amani. Sasa anataka amani tena maneno.
Sasa
Sasa watu wakipiga pale simu, apokee simu. Kwa sababu kuna kaida watu simu zizi watu wanarekodi. Na Diamond ni msanii ambaye ana akili nyingi sana. Anajua mawazo ya watu. Anajua mawazo ya watu. Nakwambia ukweli. Nakuelezea ukweli. Anajua mawazo ya watu yalivyo. Na sisi kama wafuasi wake wa damu WCB forever, alipo Platinum si ndio tupo. Ila alokuwa naye kama ni miayusho unaondoka.
Aliyekuwa naye kama ni Miyayusha
Unaondoka mapema. Sisi tunajua Diamond anataka nini, maisha yake ni yapi, anapenda watu gani. Haiwezekani wewe uje pale kwa sababu ya maslahi. Mkubwa mkubwa, nakwambiaje, hii Dar es Salaam Tanzania, Platinum anaamua yeye ana switch wapi, mambo yaende wapi.
afanyaje?
Sawa. Na sisi ndo tuna wasanii bora, na kila msanii unayemuona anayetambatamba ameanzia WCB.
Okay, sawa, ngoja kidogo. Unapoona ex wako anaolewa na mtu maarufu na wewe ulimbwaga ukategemea kwamba huyu ex ndio kwisha habari, unapata picha gani?
Hajaona mtu maarufu au umeona clip bwana mdogo akimpa denda bwana mdogo, umeona denda mara kibao ambia tulia, anasubiliwa bosi anaona.
Ipo mtandao. Umeona ile clip iliyopostiwa mtandaoni leo? Hamisa Mobetto kama namkisi hivi.
Mimi sijui nani mzungumzia. Mimi simzungumzie mtu bala, naelezea sheria ya dini. Wazazi hata mmoja hayupo, sio harusi.
Kwani hujawaona wazazi pale?
Wazazi wapi? Wazazi wapi? Wazazi gani?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.